Mwita Masiaga kwenye eneo hili la Murito sasa hivi si kwamba ni mwekezaji, ni mnyanyasaji. Wewe umeona shimo hili lilivyofungwa. Kule chini umeona geti ilivyowekwa. Bado tunakwenda kwa mashimo mengine utayaona yalivyowekwa geti. Tukienda kulalamika, tukimuita kamishina wakati mwingine leo ni siku ya tatu anatupiga chenga kwamba anakuja, afisa madini anakuja, haji. Anakuja, leo ilikuwa aje? Mmesikia pale tunaambiwa simu kwamba hatakuja, atakuja kesho. Sasa kwa kuwa nyinyi mmekuja kama waandishi wa habari, tunaomba mtusaidie mambo yetu haya, hata Magufuli hayaone.
Chini tu akatuambia kwamba ondokeni, nitawaita. Kutuita mpaka leo hii hajatuita. Amekuja ameweka makufuli kwenye milango nani, kwenye mashimo. Tunakaa tunasubiria atatuita, atatuita mpaka leo hii. Leo hii ametunyang'anya shimo. Itakuweje? Anatunyanyasa. Inatakiwa aache unyanyasa, asiwe anatunyanyasa wananchi wa kijiji cha Murito, aache hilo.
Sisi tunaomba serikali kupitia rais wetu John Pombe Magufuli, kama anavyosaidia wanyonge wengine, na waziri wa madini ameshasaidia mikoa mingine, Busanda, Geita, aje atusaidie na sisi tupate haki yetu. Lakini tangia tumezuiliwa hapa, riziki haipo. Hatukiuliza sababu ya kufunga hapa haipo. Uongozi wa madini ufike na mwenye leseni afike, ili atuambie haki yetu iko wapi na yeye haki yake iko wapi, ili ule mgogoro uishe. Maana kila mtu akielewa haki yake hapa kwamba nikitoa viroba 10 mwenye leseni atabeba ngapi, mimi nitabeba ngapi, asilimia mrahaba wa kijiji ni ngapi.
Wanatuambia kwa maongezi mazuri kwamba naomba niingie baada ya siku 2, tunamkubalia. Lakini siku ya kuingia kwenye duara anachimba mwezi mzima hajatoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba uongozi wa juu, Rais Pombe Magufuli, naomba hili kwa hili, tunaomba tusaidie sisi wananchi. Muangalie jinsi tunavyonyanyaswa. Hii kazi tunayoifanya tumeianza, huu ni mwaka wa 3. Lakini mpaka sasa hivi hapo alipo alishatunyang'anya.
Bwana huyu Mwita Masiaga vitu anavyowatendea hao bwana sio vizuri, ni mnyanyasaji kabisa. Naomba mimi kama serikali hili swala limfikie Magufuli, kwa sababu sisi tulikula kiapo.
Kweli kabisa.
Wananchi wangu wananyanyasika mpaka wengine wako gerezani. Naomba waandishi wa habari haya maswala, kama huyu kamishna wa madini wa mkoa hataki kufika huku, naomba Biteko aje angalia kero zinazotokea kwenye kijiji hiki na kitongoji changu kwa ujumla.
Yeye tabia yake ndio imeiona, anawafungia watu mashimo. Tukimuita ofisini hataki, tukimuita kwenye vikao vyetu vya ndani tuje, hata mraba wa kijiji hatoi. Mahusiano yake hapa kijijini yamekuwa ni mahusiano madogo, na huko tunakokwenda yatachochea na yatavunja hali ya usalama hapa kijijini. Ziweze kumfutia leseni huyu bwana, impe mtu mwingine anayeweza kutii na kufuata taratibu zilizopo.
Sasa ndipo tukataka kutafuta suluhu. Wakati tunatafuta suluhu ametusimamisha, anawaambia watu wanakuja humu manyani kwamba nenda muingie mupige lile shimo muangushe, tunataka lile shimo lianguke litokepo. Tuhesabu kwamba wale hawana shimo. Tumekamata humu manyani kama mara mbili, tunawapeleka kituo cha polisi. Anaenda anakinga, anasema kwamba hawa kina Makore hawa ni wezi kama hawa, kwa nini wezi wakamate wezi wengine? Na duara linajulikana kabisa ni letu, tumeshampelekea uzalishaji kama mara tatu, lakini sasa hivi ameshakataa kwamba sisi hatuna duara hapa.
Lakini yale aliyoyatamka sisi huku vijijini hayatekelezwi, tunanyanyasika. Kwa hiyo tunaomba waziri wa madini ndugu Doto Mashaka Biteko hili alione afike. Wananchi hawa wana moyo wa kuzalisha, watoto wamefaulu, nitawapelekea nini? Ni wakamate wadhamini wangu, wateja wangu ambao nilikuwa nawalisha. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo tunaomba uongozi kuanzia wilaya, mkoa, taifa watusaidie hili swala lisiwe tu kama ni kijinga cha moto kimefichwa wapi? Kwenye majivu.
Sasa anapoingia pale lazima awe amekubaliana na mwenye leseni ambaye analipa mapato serikalini. Sasa huyu anafika sehemu, unampa utaratibu kwamba bwana, ingia ndani ya leseni yangu kwa makubaliano haya na haya. Hataki, anakuja usiku anachimba, anaondoka, anaenda kwake, anaweka nani mwaro, anaendelea kuwa anachimba usiku. Koni zako kwamba kuna bikoni pande zote nne, mfano mtu anaingia kwenye leseni yako bila idhini yako, unafanyaje?